Bana, kama ilivyo ada, unajua nikwambie kitu kimoja kikubwa sana hapa mjini kwa sasa shughuli ni moja tu, ni sherehe za ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Na nani ambaye anasherehekea sherehe hizi? Ni yule mtu ambaye tayari alijithamini na kuchukua jezi yake ya kijani pamoja na njano. Na maanisha nani? Ni mwananchi. Lakini bana, tupo maeneo ya Tazara saa hii hapa tukiusubiria ule msafara mzito kabisa wa Yanga kutokea airport. Tumekutana na moja kati ya shabiki ambaye yeye ameamua kujivua lile gomba na kuja kula la kuamua kula bata. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida nakuaje?
Safi, nani unaitwa?
Bwana, naitwa King Mswati kutokea Sofia House hapa.
Bana King Mswati, mbele yako umeandika nahamia Yanga wananchi. Kwa nini?
Yanga wananipa raha sana. Yaani najuta kwa nini miaka yote nilikuwa nashabikia huu utopolo. Maana utopolo sasa hivi umebadilika, umekuwa kwao. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuwachinja tu yani.
Ni mwendo wa kuwachinja.
Wa kuwachinja tunawanyoosha yani mwanzo mwisho.
Bana, bango lako lingine sema Yanga la sana unyama. Bana, kipi kimekushawishi sasa ukaona mimi bwana niondoke zangu tu unyamani kule niwe mwananchi?
Bwana, kwanza ananivutia, yani tukiachana na yote kuna mchezaji mmoja ananivutia sana pale Yanga. Manager namna hiyo Fiston Kalala Mayele. Hapo sasa pale tuna vyuma. Kuna vyuma vimekaa vyuma kama vyuma yani. Sio cha Mjerumani wala cha Mrusi, lakini kile ni chuma kama chuma cha Yanga.
Vipi bwana, unafikiri watakupokeaje wananchi kwa sababu ulikuwa Simba afu zeni umekuja kwa wananchi? Watu wasema kwamba ni umezidiwa tu, kwamba huna mapenzi ya kweli.
Baba, sio kusudi. Wao watakusema Manara alizidiwa yule Manara. Rudi nyumbani kumenoga kama TTCL unavyoona, rudi nyumbani kumenoga, rudi Yanga kumenoga. Baba Yanga, mama Yanga, dada zangu wote nyumbani Yanga. Kwa nini mimi Simba? Hata misaada nikawa nakosa sometime. Bwana na shida leo hamna bwana, kumbe mtu hela anao kusema mimi Yanga ananipiga kibuti.
Ulipata nini kule mzee wangu?
Ah! Si unajua michongo mwaisa unyama mwingi mtumbadi.
Bwana, asante sana. Nimeona upo na meneja wako. Bana mzee wangu, umemshawishi vipi mzee wetu aweze kuhamia na kurudi Yanga?
Nilimwambia nitamfukuza kazi, nitamfukuza kazini kama asipokuwa Yanga. Mwenyewe akaniambia hata kama usiponifukuza mimi ni Yanga tayari. Huyu mwanangu ni Yanga. Na leo hii tutaenda kumtawaza, tutampatia jezi mpya ya ubingwa ya Young Dar es Salaam Africans iliyoandikwa namba 9 mgongoni, Fiston Kalala Mayele.
Bana, Yanga walisemekana hawawezi kununua lile basi la wazi. Hatimaye Yanga wanakuja na basi la wazi ambalo kila mtu anaweza kuliona kombe pamoja na wachezaji wake ambao wameitumikia kupata lile kombe. Unaonaje hilo swala?
Kwanza kitu cha kwanza tunasema msimu huu yale mabasi tumetumia Yanga, Real Madrid, FC Bayern Munich, Manchester City na timu kadhaa. Mabingwa ndio ambao tumetumia yale mabasi. Kwa hiyo tunataka tu majirani zetu wajifunze namna ya kusherehekea ubingwa. Na hii sio mwenyewe unaona shamla shamla zilizopo hapa. Hizi shamla shamla jamani, sio msiba, sio msiba jamani. Tunawasubiri machampioni kwenye basi la Real Madrid. Tunatumia basi la Real Madrid jamani.
Okay, asante sana mzee.
Shukrani mkuu.